Bana, kila siku tunajitahidi kukutanisha na watu tofauti tofauti. Tukiona msanii ana jambo lake, basi huwaga tunajitahidi tukutane naye ili tupige naye story sana, kwa sababu najua hata wewe mfuatiliaji wa Bongo5 unatamani sana kujua story za mastaa wetu wa Tanzania, hasa hasa kuhusiana na industry ya Bongo Flava. Bongo5 ipo kwa ajili ya kukuletea story zote za burudani. Leo tumekutana na mwanetu kutoka Weusi, anaitwa Lord Eyez. Yo, nakwaje mamen?
Kwema kwema kwema, gaidi la rap.
Putin wa rap.
Terrorize. Oof. Putin wa rap. Ooh.
Yeah. Inakuwaje ndugu yangu?
Bana, mno noma mkuu.
Bana, once again karibu tena Bongo5.
Thank you man. Happy New Year.
Yeah, happy new year too bro.
Yeah, thank you my brother.
Yeah. Hongera sana kwa ABCD EP ya Lord Eyez. Oof.
Shukran sana man.
Yeah.
Shukran, shukran, shukran.
Bana, tukianza na stori za EP kwanza, tupige stori za EP kwanza za mwanzo. Huu ni mwaka 2023 tunaingia, tumemaliza 2022. Ilikuwa ni plani tuanze nayo 2023. Ile ilikuwa ni plani tufunge nayo 2022.
Ni game plan, ilikuwa ndani ya game plan, lakini ilipofika Disemba naona sijatoa single mwaka mzima, nikaona hata sina muda wa kutoa single, ni wa blessed tu na EP. Kwa hiyo ndio hivyo, imetoka December 2022, lakini ni mali ya 2023, maana ndo kwanza video imetoka moja tu ya intro, bado wanasubiri video ya chupa baada ya chupa mpaka EP yote ishe. Yeah.
Tuje kwenye intro pale. Hii intro hii umeelezea just like to be free. Niko free, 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 you know. Na labda free kwenye nini? Watu wanajaribu kudiscuss labda free kwenye nini? Kwenye industry, free kwenye upande wa hip hop, free kwenye kitu gani?
Free kama free, living free, life free, you know, free from drugs, free from HIV. Free like free kitaani, free kazini, free nyumbani, eh? Niko free like free, I'm flying.
Yeah.
You know what I'm saying? Yeah, natembea hewani.
Sawa.
Ndio maana halisi ya free.
Free hiyo ni ujumbe ambao umebeba maisha yako labda.
Hiyo ni jumbe ambayo imebeba maisha. Sio kusema tu maisha yangu, lakini free, you know, feeling free ama living free. Unajua, kuishi huru, kufikiria huru, niko nje ya box, hakuna box lolote linalonibana. Sio box la nyumbani, sio box la mtaani, sio box la kwenye industry, sio box la klabu, sio box la chumbani, sio box la kazini. Kote mimi niko free, like I'm flying.
Okay.
You know what I'm saying?
Unadumisha sana nyumbani Chugaresti. Nimeangalia kwenye video yako pale ya Free, the lifestyle ambayo ipo pale kwenye videos ni lifestyle ambayo watu wengi wanaamini waga washikaji, sisi watu wa Arusha waga tunaupitia sana. Kwa hiyo mtu wa Arusha akiangalia sema da, ana represent culture from Arachuga. Ni nini ambacho ulikuwa unakimaanisha kwenye video? Na ulisema uko free, labda watu walitegemea onda kanisani, misikitini au wherever pale ambapo patakuonyesha wewe ni free.
Ni free, na ile free pale iko kama intro kutoka kwenye ABCD. ABCD the EP inaongelea life kwa ujumla. Kwa hiyo free kwenye nini? Ni free kwenye maisha, kazini, nyumbani kama nilivyokuambia. Sasa ile chupa pale ilikuwa ni terrorism. Shout out kwa Black X kwa sababu ni low budget video, lakini ameua, unajua hivi, na hata kutumia muda mwingi tulitumia, yani tulishoot kweli kama intro. Lakini yale mauaji ni makubwa, na nilichokuwa nataka kuonyesha pale ni kwamba sasa Lord Eyez amefungua geti la kuanza kuachia kazi zake mwenyewe. Yep.
Tukianza na track namba 1 imebeba ABCD ndo jina.
Track namba 1 intro, namba 2 ABCD.
Yeah, namba 2 ndo ABCD. Namba 1 ni intro.
Yes, ambayo imebeba album ABCD.
Yes, namba 2 ABCD. Mimi nataka kujua life ambalo umelizungumza pale. Kwanza nimekuona kauli yako. ABCD is a lifestyle. Lifestyle kwenye upande upi? Wa hip hop, maisha ya kawaida ya mtu, lifestyle ya Lord Eyez.
Yeah, ABCD ninazungumzia muziki wa Lord Eyez ni kama A B C D. Nimewarudisha darasani kwanza, unajua hip hop ni knowledge. Ile ABCD yenyewe track ni mapiano, lakini inazungumza life kule. Unaelewa? Inaambia watu vitu vingi, inaongea na madada, inaongea na vijana pia, inaongea na ma brother men pia kwa ujumla. Kwa hiyo ABCD, A B C D, akili, burudani, chochote duniani. Kwamba ukiwa na akili Kwenye burudani unaweza kufanya chochote hapa duniani, kwamba game inahitaji akili, game inahitaji investment. Kwa hiyo usikimbie shule ukakimbilia muziki. Muziki unaua, muziki ni maisha, muziki unadatisha, muziki unaweza ukakufanya ukawa kichaa, muziki unaweza ukakutobolesha maisha.
Lakini pia unaweza kusaidia ukatoboa.
Kwa hiyo kama una hiyo akili unaweza ukatoboa mwaka huu afu mwaka kesho ukarudi shimoni. Kwa sababu una akili ya kumaintain, maanake pia hiyo fame ndo hatari zaidi, ndo mishale na mikuki inakuja zaidi. Kwa hiyo kama unapenda muziki ama unataka kufanya muziki, usikimbie shule. Huwezi kukimbia shule ukajifanya eti kwa muziki, hamna, kwa sababu muziki naye unataka shule, si ndio?
Shule pia.
Akili. Kwa hiyo simple ABCD inaongelea life, na ndio maana umeona imechukua nani genre nyingi, kuna drill kule, kuna trap, kuna real hip hop, kuna piano, yani it's business. Unaona kule tunaye Country Boy, Country Wizzy, tunaye Jinako Warawara, tunaye Young Lunya, tunaye Gosby, tunaye Adiana Ross, the only female on the EP. So nimekaa kwenye nyanja nyingi, siko kwenye box, ndio maana hata intro ilikuwa ni free.
Okay. Hii ni EP yako ya kwanza.
Kwanza.
For sure.
For sure, for sure.
EP hii ya kwanza imetoka inazungumzia ABCD lifestyle, maisha, sio tu ya Lord Eyez, kwa sababu wewe una represent wana kibao.
Culture. Mimi ni culture.
Yes. Wewe ni culture.
Yeah, mimi ni culture.
Sawa.
Yeah.
Yeah, for sure. Tulitegemea labda kwenye EP ya Lord Eyez wana ambao tulihustle nao wakati tunapambana kutoka kimaisha, kimziki, labda hata hao ambao tulipambana nao nyuma, lakini hao ambao tuko nao tumemwona Jinako peke yake kutoka Weusi. Hatujamwona Niki, hatujamwona Joe, lakini pia wanetu kutoka Nako Tunako pia wengine hatujaona kina Bonta na wengine. Ni kwa nini tumemtumia Jinako, tumemweka kwenye EP peke yake?
Kwanza Jinako ana bahati sana kuwa kwenye EP ile. Ana bahati sana na bahati imemdondokea kwa sababu Jinako huwa nafanya naye ngoma nyingi sana. Unajua at last Nako Tunako Soldiers tulibaki wawili. Kama Bunako alikuwepo, lakini ndo kazi ndo vile fanya saizi yuko ana shughuli zingine. Jinako na Iz Nako. Kwa hiyo Jinako nimekuwa naye kitambo na is my favorite from Nako Tunako pia.
Yeah. Kitambo sana. Wow. From Nako Tunako.
Yeah, is my favorite.
Also from Weusi.
So it's okay. From Weusi, yes, is my favorite. You know, is my blood brothers.
Yes.
But I have Joe Makini pia.
Lakini Niki pia, yeah.
Is my favorite, is my brother, unajua, lakini ile hustler yeye, lakini Jinako amebahatika kuwepo kwenye ile EP kwa sababu huwa anafanya naye ngoma nyingi sana.
It is not bad.
Hata hao wengine na ngoma ziko ndani, unajua nilikuwa na albamu yangu ya Mchungaji Isa pia ikutoka. Na albamu Mheshimiwa Waziri pia haijatoka, ziko ndani, lakini nimefungua geti na EP ABCD. Kwa hiyo wote wanangu ninao madude nayo na nitatoa kwa sababu nimeshafungua geti. Zitakuja buba buba buba. Kwa hiyo watu wote unafikiri unaowafikiria ama unaowaulizia utawapata kwenye kazi zangu.
Sawa. Kwenye EP na kwenye nyimbo ambazo album ya Waziri na nyingine ambazo najua una ngoma nyingi sana Jinako. Hizi zilikuwa na vigezo gani vya kuwekwa kwenye EP ya ABCD?
Zilikuwa zinaangalia time na pia zimefaulu kuingia kwenye hiyo concept ya ABCD. Kama vile marashi, unaona ni drill, yule mchanganyiko ule mchanganyiko wa maisha. Nilitaka vionjonjo fulani hivi. Mzigo, wala sikutaka kukaa kwenye box moja. Kwa hiyo zimevuka viwango vya kufungua geti.
Sawa.
Yeah.
Kwa upande wa labda watu ambao ni wana experience kwenye hii game ya industry ya Bongo Flava, wewe ni legend. Mimi nasemaga wewe ni legend kwenye upande wa hip hop since day one yani. Tumemwona G. G unajua umetoka naye mbali sana Nako Tunako. Jini unajua watu hawajui G ni mkongwe sana kwenye hii game. Watu wanamchukulia poa sana G.
Ndio yeye mwenyewe anakuambia ndo kwanza anaanza game afu bado hajatoboa, ndo anataka atoboe. Kwa hiyo mkae tayari, msishangae.
Ndio kwanza anaanza. Vijana wengi ambao umeweka kwenye EP ni new generation au young generation hii akina Lunya, akina Country na wengine. Walikuwa wanafiti vipi wao kukaa kwenye EP na bahati yao ilikuwaje?
Kwanza kwa nini wako kule? Kwa sababu ni vijana wetu. You know what I'm saying? Kama Lunya nimekuwa nikimmenta sana, tunakaa nje hivi kabla hata hizi hits zake nyingi, ni rafiki yake sana Makini. Ndo hapo alipokuwa na mimi rafiki yangu. Unajua? Kwa hiyo nimekuwa nikimmenta, nikimpa miongozo. Yaani ni kijana wetu, unajua. Na mafanikio haya mkono wa weusi huko mkubwa tu kutoka kwa Niki, Makini, mimi, Jinako wote. Kwa hiyo Country Boy unamuona kutoka kwa Babu wa Kitaa. Babu wa Kitaa ni rafiki yangu. Country ni mdogo wangu naye vile vile, na ni mwanangu, tunakaa, unajua tunakaa apartment na mangoma tunadaiana. Hata Finalit. Country alinisumbua kama wiki nzima hajaja kuweka vesi. Wiki ya pili nikamsemea, siku moja tulikuwa beach fulani hivi, nikamsemea kwa Babu na Adamu Mchomvu. Nikamwambia bana madude ile hapa nataka Country verse za kila siku ananiambia kesho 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 atarukaruka vipi bana. Wajuba wakampigia simu hapo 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 hapo, wakamwambia haya wewe unapiga nguvu kakako na kuzunguka, akasema jamani basi kesho naenda kumaliza.
Wa simu moja tu.
Akamwambia maelekezo kweli.
Yeah. Yeah.
Alikuja pale nimwambia Country tuweba kati nataka uwe hivi. Hakunichelewesha, yani ni ndani ya dakika nusu saa verse ile pale, unaona bonge moja la verse.
Chini. Hatari sana. Mimi nije kwa Gosby. Gosby pia nimeona maswali ya watu wengi. Gosby ni msanii ambaye yupo kwenye game kama miaka 8 10 hivi. Sio mingi sana, lakini hapa kwenye kipindi akawa yuko slow kidogo, kama haendi kwenye game ilivyokuwa kama zamani Gosby tunavyomjua. Lakini kwenye EP ya Lord ya King is ABCD EP tukamkuta Gosby.
The King Easy.
Gosby ana utofauti gani? Gosby ana ladha gani? Gosby ana utofauti gani ambao uliuona kwa umweke Gosby? Na wakati kuna vijana wengi sana wanaimba kama Gosby na new generation wanafanya vizuri.
Kwanza ni kuambia tu kimoja, nimpe shout out Gosby. Gosby is a king na Lord Eyez huwa ana roll na kings, only kings near me. You know what I'm saying? Mimi natembeaga mwenyewe, nikisimama kwenye kijiwe nasimama na makings, nikiongea kuhusu mziki naongea na makings. Kwa hiyo Gosby kwanza ile chorus uipati Tanzania. Yaani nakumaanisha kwamba hakuna msanii yoyote wenu Tanzania anaweza kukupatia chorus kama ile.
Gosby.
Yaani nikwambia, kwa hiyo kumpata, kwa nini Gosby? Kwa sababu tushakaa maskani tunazungumza na tukiwa tunajua tunatakiwa tufanye ngoma. Kwa hiyo nilivyoifanya Marashi, naona mimi niko pale, Lunya yuko pale. Nikakaa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Dubu. Sema da, hapa chorus apige nani? Tulichekecha sana.
Sema kulia.
Dubu alivyosema Gosby, wala sikujiuliza mara mbili. Click aliclick na mimi nisema tiki, maana tuliwachambua. Yalitajwa majina mengi, yalizunguka hapo lakini yanaruka nje, hayakupita.
Kupita kwenye ABCD EP.
Hayakupita kwa kweli, lakini Gosby ilikuwa ni tiki moja kwa moja na kumpigia na hakutuangusha. Unajua sasa hivi uko ofisini, unajua corporate.
Yeah, corporate.
Kwa hiyo akaja kweli kama kawaida, kwa sababu tulishaongea nyuma pia. Toka ofisini kaja pale kidogo, anasema mwenyewe kwamba hakuna chorus ilimsumbua kama hiyo, lakini bado sisi tuliona amepiga chapu tu, ni kama ndani ya lisali moja akamaliza. Na ujumbe alioniachia wakati amemaliza, anatoka na msindikiza aende kwenye gari, anatoka studio, aliniambia oh Lord, achia hiyo ngoma.
Kachinja.
Ndo tuliagana hivyo.
Washaro sana Gosby, umeua sana mwanetu.
Yeah.
Yes. Big up sana, big up sana.
Bless up.
Kwenye EP tuna dada moja tu. Kuna madada wengi, una mara umemtaja Mimasi hapa, right?
Nimemtaja
Umemtaja kwamba mlikuwa naye Mimasi. Aro?
Ariana Ross. Adiana Ross.
Adiana Ross, yes.
Adiana Ross. Ariana jamani amenikata mdomoni.
Nilikuwa nasubiri umalizie.
Adiana Ross, yeah, half Nigerian, half American. Now she's living in Arusha.
Oh. Oh.
Huyo nililetewa, alikuwa ametoka interview, nililetewa na producer wake na Adamu.
Mchombo.
Mimi nikiwa Upepo Garden nilikuwa na wanangu hivi, si unajua tena wazee wa kula mondre, kula bata.
Maeneo yenu.
Akaniambia ambia bana nini, vipi nikamwambia ha naimba yeye, akawa kama ameomba collab hivi, nikamwambia all right, kuna mzigo huu hapa huko studio, utaweza? Kasikiliza pale pale, wakaanza kunipush bana, twende twende. Basi nikampeleka Wanene Studios, tukamlead, akaweka chorus lile, ikawa ni blessings.
Okay. Kaua.
Kaua nazungumza 5 niliridhika naye, alipenya yani kwenye ile EP uingii kabla hujapiga viwango.
Kaua sana. Umeridhika naye? Yes. Kabisa, kabisa. Hongera sana my brother. Wengi washikaji zako najua sio kwamba wanalaumu bali wanafurahia EP ya Lord Eyez imetoka kwa sababu wanaamini kuna kitu kinakuja kingine watakupa.
Wengi navyowaona ni kama wamestuka hivyo, wanaangalia hawaelewi elewi, ila anawaambia I'm coming for you, hilo ni gate nimefungua.
Yeah.
Ndo ninaanza uff.
Nakumbuka kwenye uzinduzi wa album ya Alikiba ilikuwepo. Ulikuwa ni mmoja wa waalikwa kwa sababu alialika watu wachache, hawakuwa wengi.
Lord Eyez ulikuwa ni mmoja wao waalikwa, nilikuwepo mimi wakati unapewa mic, unazungumza unasema ningetamani sana kukaa kwenye album ya Alikiba ila najua next album nitakuwepo. Ulivyosema EP inakuja, nika click hapa, siwezi kumkosa King hapa.
King Kiba.
Yes.
Hey, umekuja pazuri.
Kwa sababu ulisema mwenyewe utakuwepo kwenye albamu yake ijayo, lakini kwa nini wewe usimweke kwenye EP yako?
Okay, EP kwa sababu tayari ngoma hajakuwepo kwenye ABCD kwa sababu ngoma bado hatujarekodi, lakini the good news ni kwamba tumeshakubaliana na hapa tuko kwenye process za madude, dude moja langu, dude moja la Kiba. Kwa hiyo nitakuwa kwenye albamu yake na atakuwa kwenye my next project.
Okay.
Bless up King Kiba.
Ni mwanao tangu kitambo.
Bana, ni kama wiki moja hivi tulikuwa na moja heavy meeting moja baharini, meditate, tumeimba sana, tulienjoy sana. Mimi pia sikuwahi kukaa na Kiba that close, unajua mnakaa pamoja masaa 3 sehemu, unajua hivi mengi sana, unajua. Ananipigia mangoma anayopenda, yani nimemwona, unajua King Kiba, kitu cha kwanza chomsaluti, kwanza he's a hustler, pili ni mwimbaji ambaye ni mwandishi, yani kutoka ukisikia kama ile mwana Dar es Salaam alivyorudi nayo ni makofia tu nilimpa. Sasa hivi nikisikiliza sauti yake ni kama chombo cha muziki. Mungu amebariki, hiyo huwezi chukua.
Yeah.
Hiyo huwezi kutana nayo kokote.
Huwezi kusema
Kwa hiyo next project ya Lord Eyez, King Kiba atakuwepo.
Okay.
Yeah.
Mi nataka kufahamu kitu kimoja. Ugumu ulikuwa wapi wewe kupata wasanii ambao wako kwenye collab? Au je, kuna washikaji walizingua?
E bana, kusema la ukweli, Mungu kanibariki, ugumu hamna. Hata Young Lunya versus umeona bei anazochaji.
Yeah.
Lakini kakake ilikuwa one call, hata producer alishangaa, mbona kaweka verse yako haraka sana wakati kuna makolabo yanamsubiri pale hivi kama ngapi kila siku, ana muda, lakini yako nikamwambia mdogo wangu, so unajua, Young King rolling with kings.
Si moja. Yeah, for sure.
Yeah, that's what's up. So shout out to Young Lunya Mbuzi wazibue.
Mbuzi. Kwa hakuna mtu aligoma kuweka verse kwako. Labda alichenga ulikuwa na plani lakini ilishindikana.
E bana, hata kama wewe ungekuwa msanii ase, hauwezi kurukaruka kwa gaidi la rap. Sasa gaidi la rap linakubadilisha sehemu. Alafu gaidi la rap hahitaji msanii yoyote kukamilisha kazi yake.
Yeah, anaweza.
Wewe ukiruka na kula mwingine shavu, alafu ndio inakuwa umepishana na gaidi la rap.
Yeah, for sure. Yeah.
Yes.
Lodi, uko kwenye game muda mrefu sana. Mabadiliko hii generation ya sasa hivi imechange, unaiona. Wewe ulianza na kina Majani, akina nani kitambo sana. Imekuja generation ya katikati pale, wasanii wa hip hop wa katikati akina nani pale ni wataje? Wamekuja wengi wengi.
Yeah.
Sasa hivi tuko na kina Lunya, kina Country, akina Rapture, kina nani madogo wa sasa hivi, kina Young, nani yule wa Mwanza, Young Killer na vitu kama hivyo. Mabadiliko ya hip hop kwako wewe ukiwa ni kama mkongwe wa hii tasnia, yapo wapi? Na je, kuna mabadiliko? Na kama hakuna mabadiliko, iko kwenye njia sahihi?
Kitu kimoja naona kwamba hip hop ya Tanzania ilikuwa ni namba moja kwenye ramani hata ya Afrika kwa muda, tukianza na East Africa then Africa.
Okay.
Sasa hivi kilichobadilika ni kwamba kalamu za vijana bado hazija represent Professor J, hazija represent Sugu, hazija represent J Mo, hazija represent Solo Thang, hazija represent Makini, hazija represent Lord Eyez, hazija represent Fid Q, hazija represent Mwana FA Falsafa. Hivyo unanielewa? Hazijagusa hata kwa kina Afande Sele, hazijagusa hata kwa marapa ambao kwa kizazi hicho hapo tulikuwa tunawaona light, mfano Jaffarai, lakini niko busy kalamu ile. Kwa hiyo tunahitaji zaidi nyimbo za maisha, kwa sababu hip hop ndo guideline, hip hop ndo ina guide hata muziki mwingine wote. Kwa hiyo kalam, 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 kalam tafadhali, zisiwe ni disi tu kwamba gebu ikilala mdisiane ili changamke. No, sifikiri kama hiyo ni kitu ambacho kinaweza kuinua game yetu. Mtachangamshana tu mwezi mmoja then pew, wote mnaenda umo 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 umo, manake kalam kalam. Kwa hiyo wana hip hop nawaambia tafadhali jamani vijana, kalam kalam itembee.
Itembee. Kalamu itembee. Sawa. Wewe ulikuja na mabadiliko yalikuwepo kwenye hii generation ya sasa hivi? Yaani ulivyoona generation sasa hivi inavyoenda na wewe ilivyokuwa generation yenu kitambo.
Yes, mi nilibadilisha.
Kuna kitu ulikichange?
Mi kwanza nilichukua ile kalamu ya wenzangu nikaipeleka club.
Yani mimi nikachukua kalamu nikaipeleka club, kwamba nikawa napiga ma hip hop ambayo yanazungumza maisha, yanaelimisha, yanaburudisha, yanaonya, yanafunza, afu nikaipeleka club, nikaipeleka ofisini. Kutoka ndo zetu unasikia watu wezi sasa hivi ni like 15 years bado still banging classic.
Nipo sunguse kwanza.
Kwa hiyo kalamu ukisikiliza ni life mpaka leo inafanyaje?
Hawatuwezi kuzungumza vizuri. Inatembea.
Inaishi na inaishi na maisha mpaka ya sasa. Kwa hiyo ndo tunaomba vijana wetu kalamu, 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 kalamu ili waishi, la sivyo itakuwa hey buf, hey buf, uf, miezi mitatu uf, miezi 6 uf, mwaka mmoja uf.
Miezi mitatu. Yeah. Unawamenta vipi madogo ukiwa kama brother?
Na wamenta kwanza ninawaonyesha kwamba wasikubali kuwekwa kwenye boksi. Wakisikiliza muziki wangu ni darasa. Wakipata wasaa wa kukaa na Tera Lord Eyez, Guide le Rap, nusu saa huwa wanajifunza. Na msharauti madogo wote ambao unaona wanasumbua, mfano kama sasa hivi unajua ukizungumza rap, unamwona Young Lunya, unamwona Country Boy, unamwona Con Boy, unamwona Salmin Swag, unamwona Rapture, unamwona nani nani, unamwona Mo Tra the Future. Wote hao tunawamenta.
Hivi
Tunawamenta na wanajua.
Young Lunya ashai kuadmit sio mara moja, mara nyingi sana. Waga anakaa na brother from Weusi. Yeye waga anajifunza kutoka Joe na wengine akina G, akina Niki pamoja na wewe. Huu ukali wa Young Lunya usiniambie ni kwa sababu ya kunolewa na vijana weusi.
Ukali wa Lunya ni kwa sababu ana discipline. Rapa mkali lazima awe na discipline. Ukali wa Lunya ni ujanja, ni utoto wa mjini, ni discipline na bahati ya kukaa hizo meza kubwa.
Yes, ukijichanganya
Meza kubwa, discipline. Unajua ukijichanganya unaweza ukajichanganya lakini watu wakakurusha nje sababu una discipline.
wakakurusha nje. Okay. Tukirudi kwenye EP, malengo ambayo uliyaweka wakati unaachia EP tumeyafanikisha kwa huu mwezi Disemba na hivi ni Januari. Tumeyafanikisha kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa tunaendelea vizuri, yani tuko vizuri. Namba zangu unajua sijatoa ngoma kibao, namba zangu zilikuwa zimelala, ziko chini, lakini so far zime pump up, zinakimbia, na ndo kwanza sijatoa video, nimetoa intro tu, machupa yanakuja. Kwanza sijaanza promotion, ndo nataka nianze promotion. Uff.
Nakubali sana ndugu yangu.
Ndio.
Shout out sana.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda vizuri, asante Mungu. Na hiyo nimefungua geti.
Get nimefungua gate.
Nimefungua geti niwaangalie mnasemaje. Bada vipi? 2023 it's gonna be more than a movie. I'ma tell you, it's gonna be more than a movie.
More than a movie. Yeah, okay. All right.
Vitendo vitaongea zaidi. Uff.
Sawa. Tuna ndoto ya kuirudisha Nako Tunako kivingine. Uko Weusi sasa hivi. Ile ni brandi, namaliza kwanza.
Nako tunako hairudishwi, nako tunako ipo.
Ni brandi. Yeah, okay.
Unapomwona King Easy, umeona hii ABCD ni mnako huyo.
Yes.
Kwa hiyo nako tunako Soldiers ipo, unavyomwona G nako warawara, nako tunako Soldiers, unavyoiona Weusi, nako tunako Soldiers iko pale.
In the house, yes.
You know what I'm saying?
Okay.
Yeah.
Lakini inafanya kazi, haifanyi kazi?
ABCD kazi za mnako hizo.
Ina represent wako tunako Weusi.
Kazi za mnako hizo. Nako tunako ina represent Weusi.
Okay.
Hizo ni mbawa. River Camp Soldiers, nako tunako Soldiers ndio tukatengeneza Weusi.
Oh.
Kwa hiyo Weusi lengo lake ni kutanua mbawa, ndio maana wakaambiwa kampuni, kampuni, Weusi kampuni.
Kampuni.
Kwa hiyo Weusi, ukizungumza Weusi, End to End Soldiers ile pale.
Kwa kwenye kampuni kuna taasisi na nini?
Kwa sababu ukimwona G nako, ukimwona Is nako, hiyo ndio nako tunako.
Oh.
You know what I'm saying?
Yeah.
Kasikilize kuanzia ndo zetu mpaka Wawiwo, kwa sababu Wawiwo ndo nyimbo ya kwanza Weusi inatajwa kwa Makochali pale.
Yeah.
Shout out to Makochali, unasikia Weusi in a house.
Yes, Weusi in the house.
Nako tunako featuring nani? Joe Makini.
Joe Makini, yes, I remember.
Ile ni ngoma ya kwanza ya Weusi.
Yeah. Yes, I remember.
Lakini ilikuwa ni collab. Kwa hiyo vile unavyoziona, kwa sababu hata wakati unaiona End to End Soldiers juu kule, Joe Makini juu kule,
Still.
Tulikuwa tunakaa geto moja, tulikuwa tunakutana, tulikuja da pamoja, yani kuna ni story behind nyingi.
Sasa ilikuwaje hizi mimi naweza nikaziita lebo. Nisiseme kundi. Mimi naweza nikasema lebo kwa sababu hii brand imekuwa ni kubwa sana End to End pamoja na Weusi. Ni kubwa sana. Imagine Lord Eyez kitambo na Jinako tangu wasemekane hawapo na Kotunako, lakini angalia jina linavyo roll. Ni kubwa sana. Ilikuwaje sasa nyie jibwana kubwa sana?
Jibwana kubwa sana.
Ilikuwaje mnakaa nyumba moja, mnatoka mnaenda studio pamoja, mkifika kule Mweusi N to N.
Weusi ilikuwa ipo kwanza. Kulikuwa kuna Nako Tunako, afu kuna River Camp. Yani kuna Lord Eyez na Joe Makini, kwa sababu hiyo ndio Weusi.
River Camp Soldier, yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Unaelewa? Kuna Lord Eyez alafu kuna Joe Makini.
Najua.
Hiyo ndo Weusi. Ndo River Camp Soldiers, ndio Nako Tunako Soldiers. Joe ni River Camp Soldiers, Lord Eyez ni Nako Tunako Soldiers.
Tunako Soldiers. Hivi haya majina yalikuwaje?
You know?
Tudokezee kidogo. River Camp Soldier na N to N Soldiers.
End to End Soldiers ilikuwa ni a favor for a favor, a murder for a murder, a nako for a nako. A fist for a fist. Eh?
Yeah.
Yeah, yani
Nako hivi kwanza watu wanajua maana ya nako.
Kwinyu kwinyu. Hizo ilitokea tukiwa tunafunga dojo, wakati tunafunga mazoezi tunasema okay, so nako tunako. Kwa hiyo ni push up hizi mbili tu, huyu na huyu, huyu na huyu, ndio tunafunga naye dojo. Kwa hiyo nako tunako, watu wataki mikono wewe, nako tunako.
Nako tunako.
Kwa hiyo nako tunako, nako tunako, mpaka nako tunako, kwa sababu ni kubwa soldiers, sababu ilikuwa ina own rappers pale ndani.
Levels zilizo. For sure. Wewe wakati River Camp Soldier inaanzishwa ulikuwa upo, na kwa sababu mlikuwa mnaishi wote.
Mimi nilikuwa kwanza nilikuwa namjua Joe Makini kama Rapture.
Wao ilikuwa
Kwa hiyo River Camp Soldiers wakati inaanzishwa, Nako Tunako Soldiers ilikuwa tayari imeshaanzishwa.
ipo. Imesha exist.
Imeshaanzishwa.
Wenyewe walitumia nini?
River Camp, unajua Makini ni rafiki yangu kabla ya River Camp.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi ni rafiki yake Joe Makini ni rafiki yangu kabla ya Nako Tunako, kabla sijaanzisha Nako Tunako.
Okay. Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna hiyo link. Ndio maana leo imekuwa ni rahisi, tuko weusi, watu wanakuwa choko choko nyingi, lakini hawawezi kuingia hapo, manake hiyo bond ni ya miaka.
Hawawezi kuingia hapo. Man, make man.
Unajua kuna hiyo familia ishakuwa tena, sio tena washikaji, unajua ni family.
Washikaji, imekuwa family yenyewe.
Unajua over
Sasa Weusi ilikuja kuingiaje?
Weusi ilikuja kuingia pale Nako Tunako Soldiers kazi, Joe Makini na River Camp wanafanya kazi huku tukiwa tunaishi pamoja. Kutanua mbawa sasa kwamba hii inabidi yani iwe company hii ipo, hii ipo, tuijaze hivi.
Na hii tuanzishe kingine.
Ndio ikatokea Weusi liwe dubwana zaidi, dubwana la nchi hii.
Liwe dubwasha. Yes.
Ndio hilo hapo.
Weusi ilitokana na jina gani? Ilikuwa asili yake nini?
Weusi asili yake ni original. Unajua, yani unajua rangi nyeusi ndo mtu wa kwanza duniani.
Yes, black.
Ndio kaleta watu duniani, mtu mweusi.
Yes.
Kwa hiyo weusi asili yake weusi ni original, ule reality.
Yeah.
Unajua, kwa hiyo weusi haina maana ya rangi, hapana, inamaanisha original, ile reality.
Original. Yes.
Ndo maana ya weusi.
Hivi nini ambacho kimesababisha hao weusi hakuna mtu anawatetemesha mzee wangu? Unajua makundi yamekuja mengi sana ya kwenye industry ya Bongo Flava yamekufa. Sio tu kuanguka. Unajua kuna ile kama unavyosema bado lina exist, lina end to end.
Nasikia yanaanzishwa mapya tena. Yanakusajwa kusajwa, nasikia.
Alafu mpyu.
Nasikia kusajwa. Weusi ni nini? Kwanza ni ule utulivu na kusikilizana, kupendana na vipaji maalum.
Okay, kuna
Pale Weusi tuna vipaji maalum, hatujajikusanya tu, hatujajikusanya kusanya tu, hapana, tu ni vipaji maalum na tumekaa tumesikilizana na tunakubaliana.
talent.
Tunapishana sometimes, lakini mnapishana then mnasikilizana, mkisikilizana
Mnarudi
mnakaa sawa. Kwa hiyo weusi kwa nini? Kwa sababu weusi kwanza tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Mganga wetu ni Mungu wa kwanza hiyo. Kwa hiyo ukileta mhangaiko wote unashindana na Mungu. Ukishindana na weusi unacheza na nani?
na Mungu.
Na Sir God. Yeah, pale kuna King Easy, Terra, Lord Eyez, Guide the Rap. Tuna Intellectual, Mheshimiwa DC, tunaye Daktari Bonta, tunaye Mwamba wa Kaskazini, corporate favorite artist wa mameneja Masoko.
Joe Artist rap. Oh, hiyo mpya.
Alafu tunaye Asiri Finest, Jinako Warawara, the Kankara, mzee wa makolasi, kolasi.
Mzee wa makorasi anakubali. Anaua sana G Warawara. Shout out sana mwanetu.
Shout out.
Tunapiga story na Lord hapa kidogo. Tunafafanuliana mambo. Nako tunako N2N. Mimi napenda kuita N2N Soldier, River Camp Soldier, Weusi.
Soldiers, yeah.
Kuna mtu aliniambia light mkijaribu kuingiza mtu mwingine ambaye hajatoka kule miambani kule juu Arusha, ile kundi litavunjika.
Asi kwanza mbaya, hamna nafasi. Utamweka wapi huyo mtu? Aimbe wapi?
Arapu wapi? Umeona tu mimi mwenyewe verse za mwisho kule watu wanalalamika bana, mjumba, mjumba, verse za mwisho, ambia basi tapiga za mwanzo msiwe na wasi. Sasa mtu ataingia wapi pale?
Mara pap Lunya huyo anaitaka hiyo nafasi.
Ana nafasi pale.
Bana.
Yeah.
Kwa nini? Hem, vigezo ujue Lord.
Kwa sababu weusi viwango vao nchi sijaona. Mpaka sasa hivi unajua ile unapikwa ni taratibu ndio unakuja kufikia hivi. Unavyomwona huyu guide wa rap hapa hakuamka siku moja wala sawa mwaka mmoja. Huu ni wa hiyo miaka 20 ya kwenye muziki. Kwa hiyo pale sio ni msanii wa kuingia. Hata vigezo viko vingi. Sio tu unaweza ukawa unajua kurap, unaweza ukawa unapendwa, unaweza ukawa una nguvu huko, lakini viwango vya weusi. Si umeona daktari anakuwa busy, mheshimiwa DC anachukua majukumu ya kitaifa kunini, lakini bado pale gepo uone hamna gepo, hamna gepo.
Hivi hakuna vijana ambao walishawahi kuomba kuingia na mkawakatazia?
Hapana, lakini surprise, kuna surprise itakuja soon kutoka Weusi. Nafikiri hiyo mtafurahia.
Okay.
Lakini ni nje ya box.
Aha, hiyo ni nje ya box.
Yeah. Ni nje ya box kabisa.
Sawa. Bonta vipi? Mbona tumuone akishiriki kwenye collab za Weusi?
Anakuwa anahudumu. Unajua Weusi ni taasisi. Sasa wote pale tunahudumia taifa kwa nyanja tofauti. Unavyomwona Bonta sasa hivi hapa, anahudumia taifa
Kwa upande upi?
upande wa udaktari au dokta.
Wewe udaktari.
Kwa hiyo hiyo huduma anaitoa, hiyo ni huduma kutoka Weusi.
Okay.
Unaona Niki anavyohudumu pale Kisarawe, hiyo ni huduma kutoka Weusi. Umeniona ninavyohudumu hapa, hii ni huduma kutoka Weusi. Vivyo hivyo unavyoona Warawara anahudumu, hiyo ni huduma kutoka Weusi.
Kutoka Weusi.
Vile vile Makini, unamwona ni huduma kutoka Weusi.
Mwamba.
Kwa hiyo huduma za Weusi bado zipo na zinaendelea kuwepo, na si masuala ya vitongoji, ni masuala ya kitaifa.
Weusi. Yep.
Kwa hiyo vitongoji watu wache jamani, wezi.
Kitaifa. Watu hivi Weusi target ni nini mpaka sasa hivi? Imeanza muda wako wasanii wale wale, hawajaongezeka, hajapungua mtu. Tunalenga nini? Ni kufanya mziki hivi kwenye lifestyle ya kawaida? Leo anakuja na ngoma anaachia, huyu anakuja na EP anaachia, huyu album anaachia, tunaendelea? Au tuna lengo baada ya miaka kadhaa tunataka kitu fulani? Uff.
Malengo kwanza ni kuendelea kuhudumu kwa taifa hili, maanake sisi ni watu ambao tuna uzalendo na nchi yetu na tunaipenda nchi yetu. Na kwa hichi alichotupatia Mungu tunahudumu kwa taifa letu. Kwa hiyo wategemee huduma zaidi na zaidi na giving back to society kubwa.
Hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni nahisi ndio issue. Hivi Lord, umepita mtandaoni kwa kutana na hawatuwezi?
I say mara nyingi sana.
Kama imeanza upya. Yaani simu yangu imezima, ningeingia hata TikTok hapa. Kama imeanza upya. Uff.
Ndio ile naambia watoto kalamu, kalamu, kalamu.
Hawatuwezi.
Tunataka hizi ngoma wanatoa sasa hivi, wakikaa wako hospitali miaka 10 baadaye, 12, sijui alipata ajali, sijui nini, sijui nini, asikie kazi yake iendelee kumlipa.
Hivi.
Isiwe ni kiki hapa tu hivi afu kuding kuding.
Okay.
Si ndio?
Hivi ile ngoma na Fid Q ni pesa?
Neno.
Neno. Oh my God. My favorite song Neno na hawatuwezi. Uongo mbaya.
Lisha neno toka Afrika. I'm not city. I'm not city, unaweza fanana na asiri. Lisha neno kwa kawaida. I'm not shida. I'm not shida. Utapta ukuda. Tuache tu speed is water. Ha, wanawira. Wasanii wengi empty au kosei kusema mbwira. Chill out, chill out, usinipe dili ila naomba uchukue ili neno na msinite tena kila gaidi la rap. Uf.
I'm enjoying so much, bro. Shukran sana kwa kuja kwanza Bongo5.
For having me.
Yeah, bro, yeah, bro.
Yeah.
Sijamuona Majani kwenye EP ya ABCD. Majani alitupigia hawatuwezi. Wewe uliweka asilimia yako ya kuandika kalamu, lakini P-Funky aliweka asilimia yake ya beats. Lilitengeneza bomb. Uf, likalipuka mpaka leo lina exist. Halifi. Hatujamuona, labda angetoa ngoma moja huenda angeendelea ule wasili wako wewe na Majani.
Yes, ABCD imemfukua Majani, amekuja kwenye Comments za nani, na bahati nzuri hata kabla ya hiyo interview nilimpigia simu nyuma nikiwa nina plans naye, nilikuwa nataka ni collect album ya Nako Tunako ambayo ilibaki pale. Ila amerudi Majani ananiambia, je, nikikupa beat na uzito hivyo, je, utadeliver kama ya ile 2007? Nikamwambia uff, lete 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 lete. Kwa hiyo namsubiri mdachi aniletee, anitumie ama nifate alichoandaa. Mimi I will deliver. Simu yangu tu hapo imejaa mashairi kuliko lile daftari nilimfuduliaga siku ile kwa watu wezi.
Akapagawa.
Kwa hiyo atakuwepo maybe inshallah in my next project, mkono wa Majani utakuwepo.
Umeona sasa anachokifanya kwa Nature, Temba pamoja na Chege?
Yes, nimeona very good. Hiyo ni kitu kizuri sana and shout out man. Ninaomba wajomba wakae wasikilizane, waache penta.
Bwana, ile inaitwa TNG sasa hivi wanaipa jina.
Send TNG, Temba, Nature na Chege.
Yeah, Temba.
Yes. Sio mbaya, najua na wanawe wengine watakuja kwa chini, lakini hiyo ni shout out man. TMK, unafikiri kwenye nazungumza umenisikia?
Yeah.
Nasema si ni TMK GWM Juma Nature, salute man, na wacheki Arachuga siwasikii, naombeni mukazi munya na muwe watii, weusi ni jibwana kubwa kwa nchi hii.
Yeah.
If you know, you know man.
If you know, you know.
Ukijifanya ujui unakuwa umekengeuka, utajenga ufa na utaserebuka, utagonganishwa na mwisho futi 6.
Yeah.
Sema haleluya kwa mchungaji Isa. So mambo ya lele huva ni uhalisia kabisa. Ha ha ha.
Bwana, ipo kwenye track namba ngapi?
Hawana iko hiyo ni track number 5 nazungumza ABCD the EP.
I say mzee, ni noma sana.
Yeah.
Hivi ile
Nimewasalimu kule, unaweza kutata mdachi kasikia na akaona yeye, lakini hilo ni jambo jema. TNG Temba Nature, TNC Temba Nature Chege.
TNC. Okay, mimi ni shout out sana.
Shout out jamani, tunaisubiri hiyo album kwa udi na uvumba.
Udi na hatari sana.
Ndio.
Sawa, nimeona maproducer madogo hawa new generation wanajipakulia maua, wanajipakulia minyama. Ametengeneza ngoma 5, 10 ngapi, anasema mimi ndio producer bora. Hatukuwahi kukiona hicho nyuma. Majani, Charlie na wengine maproducer ambao nyinyi mlikuwepo kwenye generation yenu. Sio tu kwenye producer, hata kwa wasanii, hata kwa madirectors wa muziki, nani na nani, kwa sababu tu kuna Instagram. Akiamka akijifili tu, nimetoa hit ya nani ya fulani fulani, mimi mkali. Anaenda anaandika pale, mimi ndio producer mkali, mimi ndio nani msanii rapper mkali na vitu kama hivyo. Hii inajenga kwa vijana ambao wanajifunza au wanaangalia game.
Hiyo bana, mimi naona ni sawa, wache wajiambie, kwa sababu Tanzania nayo imekuwa ngumu kuwapa watu maua yao. Bora wajipe maua yao. Wanaona wanaweza wakafa wajapewa maua yao.
Nimeona comment yako kwa S2K.
Ni bora wajipe maua yao. Kama S2Kizzy domination anayofanya kwa muziki ni kubwa sana. S2Kizzy, shout out man, weusi tuna ngoma zake nyingi zinakuja na ni kali.
Shout out sana bro.
S2Kizzy, mfano Army Waves, Paul Maker, nani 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 nani, Lufa, Lufa, nani, who else, Gachi B, Gachi B, who else, na watafuta ma producer wake, hey, Hunter, nani mwingine, nani mwingine, nani mwingine jamani, nani wako.
Hunter, yes. Yule wa Hunter anaitwa nani yule? Yes, Hunter, wako wengi sana.
Kwa hiyo hizi young talents zamani haikuwa hivyo, kwa sababu pia maproducer walikuwa wachache, walikuwa na maproducer watatu, watu tukapange foleni. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri. Sasa hivi tunarekodi kwenye manyumbani, tunarekodi kwenye apartment, tunarekodi hadi kwenye beach, kwenye upepo inakuwa cover tu hivi, tumekaa kwenye garden tunarekodi. Kwa hiyo safi sana hivi.
Kwenye parking, kwenye magari, kwenye nini, kila kona.
Kwa hiyo safi sana young talents, safi sana young producers, safi sana young artists. Endeleeni kupiga kazi. Cha muhimu msijibebeshe mizigo ambayo hamtaweza.
Kuitua.
Kazi nyingi, kuwa na kazi kubwa kuliko jina lako. Unaweza ukapewa jina kubwa afu watu wauliza huyu ameimba nyimbo gani? Ah, huyu ndo fulani ameimba nyimbo gani? Nyimbo yako haijulikani, wewe unajulikana. Tafadhali tunaomba mizigo, tunaomba kazi zenu zijulikane, majina yaje nyuma.
Majina yaje nyuma. Sawa, nilipenda story yako sana na Majani. Nilikuwa namsikiza Bro Sky. Ulikuwa unafanya na interview pale. Nilivutiwa sana na the way ulivyokutana na P-Funk. Kogeto nini, kwa sababu mlikuwa mnamuogopa sana Majani kipindi hicho. Kogeto nini mara kikikiki.
Tujai muogopa Majani.
Nani? P-Funk.
Sisi tutamuogopa Majani sisi.
Hatujawahi muogopa, ila yeye ndo alikuwa kama hatutaki na baadaye akatuogopa. Lakini tukaja kama marafiki lakini hatujawahi kumwogopa. Sitamwogopa mtu, hujasikia mimi simwogopi mtu, la mola nini, kama ni beef ni beef, usiniletee pira machizo, najua vitu kama tawasua, ukinipa boya na mfua hata kama na kifua. Yaani mabamsa ndo wanyonge wangu.
Hivi misingi ya hip hop wengi wanaamini kwamba ni freestyle. Moja ya misingi kwenye hip hop, freestyle. Kama hujui freestyle, watu wanaamini wewe.
Yeah, DJing, freestyle, nini nini nini, graphics, nini kadha na kadha.
Yeah. Wewe ni mkali sana kwenye freestyle.
Mi nikiamua tu. Sasa sometimes nakuwa naona watu walikia freestyle ni matusi, freestyle unaongea nonsense, labda unaongea vina. No, mi nikiongea nikipiga freestyle ni lines, ni ninapiga sindano, ni kama ninayoandika ndo freestyle yangu. Maana kama free unaiona ile ni freestyle.
Okay.
Yeah. Ile watoto wananata.
Kwa hiyo kuna
Mimi ni gundi. Wananigongea ng'ora mida ya bundi.
Yes.
CEO Chapo ni check tu hatuna hundi. Paul Mekadubu, timu ya ushindi. I'm free. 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 Free.
I'm free, free, free.
Yeah.
Hiyo ni free ni intro kwenye EP ya ABCD ya Colodize, mwanetu Lord Eyez.
ABCD kutoka kwa Lord Eyez. Yeah.
Ni bonge moja la EP. Mimi naweza nikasema kwa mwaka huu unavyoanza, upande wa hip hop,
Pale nimefunga chapter.
hakuna.
Kusema kweli sijipi maua, nasubiri maua mniletee. Ila pale nimefunga chapter, afu kumbe ndo nimefungua geti. Wataniambia. Ile inaitwa weka mbali na watoto.
Ni kali sana ile, ni kali sana.
Na mwalimu afanyeje? Mwalimu afundishwi.
Mwalimu hafundishi majibu, mwalimu ana majibu yeye.
Anayo pale.
Mwalimu akikupa mtihani majibu anayo.
Anayo. Kwa hiyo ile weka mbali na watoto.
I say umetisha sana ndugu yangu. Hongera sana my brother.
Thank you my man.
Moja ya vitu ambao yes, malizia.
Asante sana, na mimi pia namshukuru Mungu na nashukuru watu wote walioko nyuma ya hiyo na watu wote waliosupport na kuparticipate kwenye hiyo project. More to come, more projects are coming, man. I can't even wait for the world to hear those.
Imeandaliwa kwa muda gani?
Ile pale chap kidiri. Yani kwanza pale ngoma zilizorekodiwa chap chap ni kama tatu. Ni kama ABCD, Free Your Intro na Marashi. Hizo ndo za chap chap, lakini finally na nazungumza ni kama nimezifukoa tu sehemu hivi, zilikuwa zimekaa zimelala hivi, nimezinyofua tu hapo kabla usindikizeni mabraza.
Imedua tu. Sawa. Labda sijajua unanijibu vipi. Ili nataka kuuliza kuhusiana na dada yetu. For sure niliona ni yes free.
Niulize maswali yote. Free I'm free. Yeah, free I'm fly.
Niliona unaizungumzia kidogo kwamba mko poa sana na Ray C. Sijui kama kulikuwa na kosa na Ray C ingawa ni mambo ya kimaisha. Hatukukuona tena kusikia tena Lord anafanya labda showbiz. Hata kama sio showbiz basi kuwa na mama. Ulishaogopa kuingia tena kwenye mahusiano au kutangaza mahusiano yako kutokana na ilivyotokea na dada yetu nyuma?
Hapana, sijaogopa. Sema nilikuwa ile mahusiano ya kichini chini, si unajua unakula kwanza lile wanahitaji ni nini tena jamani, nimesahau. Ila sikuogopa, na sasa hivi niko kwenye mahusiano pia. Takuletea umeone niko kwenye mahusiano heavy heavy.
Heavy. Nazungumzia kwa upande wa wasanii.
Wasanii bana, sitaki wasanii. Unajua wasanii wajanja wajanja wasumbufu. Sitaki wasanii tajiri.
Ulishakutana na changamoto nyingi.
Wasanii sitaki tafadhali.
Ulishakutana na changamoto nyingi.
Wasanii, si unajua wasanii hivi, unajua kuna sometimes nawaambia watu mimi sio msanii. Wanashangaa, wanatoa macho kwamba wewe sio msanii. Naambia mimi sio msanii. Sometimes naingia sehemu wasanii wamekaa kule, mimi nimeenda nakaa kule. Jamaa anambia vipi, mbona uende kukaa na wasanii wenzako? Naambia mimi sio msanii nyie, niwaambie mara ngapi?
Kwa nini sio msanii?
Mimi sio msanii kwa sababu mimi sina ujanja ujanja wala mimi si act wala mimi si pretend wala mimi si tungi. Me I'm just living. Kwa hiyo maisha yangu sio ya kisanii. Maisha yangu mimi ni maisha ya culture, ni lifestyle, ni fashion, ni free. Wasanii wako free, mimi niko free.
Okay.
Niko free. Kwa hiyo mimi sio msanii.
Sawa. Baada ya issue zote kuisha Lord.
So unaelewa maana ya usanii, lakini usanii kabla ya wasanii
Naelewa usanii ni ujanja ujanja. Ujanja ujanja. Wewe huna ujanja ujanja.
mimi sio msanii.
Okay, sawa. Vile vitu vyote vilipita. Mimi nakuona ulivyokuja kujirudi kwa wana, kwa sababu kuna ngoma gani ulikuwa unaelezea, unaomba nafasi? Ilikuwa ni ngoma gani unaomba nafasi kwa media, unaomba nafasi kwa Wasanii naomba nafasi kwenye jamii na nini na nini.
Nini mapito?
Yale, yes, mapito ile.
Sijawahi omba nafasi, niko na nani tuna address vitu ambavyo havijui na wameshabikia. Pale nilikuwa media na kwanza na nani nilikuwa kwanza media nilikuwa naizogoa kwamba media msifanye msirushe habari kisa unayo Insta yako ama unayo hiyo handle yako na una watu wengi, unaongea kitu ambacho ukijui, kitu ambacho una ushahidi, kitu ambacho na wewe umesikia labda maskani, wewe unakamata unapeleka hewani.
Kwa mtu mwingine.
Nilikuwa naiambia media kwamba media usichukue kitu Facebook unaposti na wewe kama media Fanya research, fuatilia basi, balance your story, ongea na kote wawili ujue ni nini kiini, wewe ndo waletee watu kiini cha story hiyo.
Yeah, fanya research.
Hata kama story inazunguka huko unaweza kusema rumors, lakini sio unaelezea kama unajua ama unawaadress watu, yani unawaambia watu kitu wasichojua afu kumbe wewe hujui pia.
Okay. Iko ndo nilikuwa na address.
Ndio nilikuwa kwa kuhusu media.
Unanigusa ni?
Wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja. Sawa, yalisha kukutokea media address kitu ambacho ni cha uongo kuhusiana wewe.
Mapito. Ndo kisa ya mapito.
Yeah.
Kisa cha mapito. Masuala yale ya Ommy Dimpoz, masuala ya Power Windows. Story pale kubalance na mimi kwa sababu labda nilikuwa active addiction, basi ndo nikashindiliwa hivyo, shindiliwa hiyo. Maana watu watafuta followers kumbe bwana. Watu watafuta kuwa active.
Yeah, kwaki.
Lakini hawajui wanaharibu maisha ya mtu.
Wanaharibu maisha ya mtu sana.
Si unajua hivyo, ndio wewe utapata comment nyingi, likes nyingi, lakini huyo mtu unayemfanyia hivyo, je, unajua unamweka kwenye hali gani? Je, unajua ni watu wangapi wanamtegemea? Je, unajua unamharibia kiasi gani? Alafu at the end ni uongo.
Yeah, kwa kweli.
Hapo ndio inapokuja uf,
Ilikutachi sana ile.
uf.
I say, uff. Da, bwana, pole na vitu ambavyo vilishakupitia ni maisha.
Asante man, siangaliagi nyuma, nachungulia tu kidogo ili nisirudi, lakini mbele kwa mbele, mbele mbele yao.
Ilishapita hiyo. Sawa.
Thank God tunaishi hapa na sasa.
Okay, sawa. Ukaribu na dada yetu upo lakini fresh.
Bana, Reus unajua yuko mbali, yuko hivi.
Hiyo yuko mbele.
Kwa hiyo ma Insta fulani hivi manini, lakini all good. Nashukuru Mungu yuko poa nami niko poa na mastori unajua huwezi kubishana ama kuanza kumwattack mtoto wa kike ni udhaifu kwa mtoto wa kiume.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nampa ma blessing to blessing na shout out, I'm a blesser for real for real.
Blessing. Okay, hivyo una watoto ngapi?
Mimi na watoto wawili.
Wawili. Mama unaishi nayo au
Hiyo ni miguu miwili tofauti. Tata.
Ting tang. Ting tang inaitwa hiyo. Ting tang imeisha hiyo.
Au sio ting tang.
Yeah, ting tang. Mimi naomba tumalize na swala moja ya Lodi. Ah, hii ni tattoo nini? Thug love, thug love.
Thug life. Tupac thing.
Tupac thing.
Yeah.
Oh, ni mnazi sana wa Tupac.
Sana sana mnazi wa muziki, reality, harakati.
Na tattoo nyingi sana, right?
Sina nyingi sana ila kama nataka niwaongezee hivi.
Kama ngapi? Una kama ngapi tattoo?
Nataka niende gym kwanza afu ndo niwaongezee.
Okay. Ukajitanua hapo hapo.
Afu nikujia sasa nikwambie ndugu yangu wewe ili hapa ni ili, ili hapa ni ili, ili hapa ni ili, ili hapa ni ili.
Haina nayasubiria.
Unasubiria lazima nikujie exclusive.
Hivyo ulisha kujifunza mambo ya taekwondo, ya karate na nini?
Yes, mimi ni Thai boxing.
Thai boxing.
Yeah.
Okay.
From Thailand hiyo, huh?
Umejifunza tu ushaingia kwenye mashindano?
Bana, sijawahi kuingia kwenye mashindano, ila mashindano tulikuwa tunapiga ni hizo ni sparring za dojo to dojo na hizo sparring za nako tunako dojo. Tulikuwa unalika wageni wanakuja, kunakuja mamasta wengine wa taekwondo, wengine wa tai chi wanakuja na sisi tunaenda. Tushapiga masparring hadi na team ya boxing ya Tanzania.
Na nyinyi mkiwa kama kikundi.
Walikuwa wamekuja kama nani, kama wako kambini Arusha. Na sisi kama nako tunako dojo tukatoka tukaenda tukawafuata tukamwambia bana kuja hapa hivi usikie piga kozi yeye poa.
Twendeni.
Tupige nini sparring fulani hivi ya kuchangamka. Sisi miguu hatutainua, sisi miguu hatutainua, tutapiga juu tu.
Waliwatoa knockout leo. Ni ngumi.
Maana si dakika mbili mguu huku, miguu kama mikono.
Waliwapiga.
Hawakutupiga. Sema mmoja wetu alipigwa. Unajua hadi niliingia kumokoa. Sasa unajua maboksa. Wanavuta pumzi tu. Mjomba mmoja kataka apige topo. Watu wapi ile kaona boxer anaingia.
Boxer ana block tutata, anakata hadi kamba raundi ya kwanza, raundi ya pili.
Kaingia kwenye 18.
Manako tunajiona unajua kubum kubum mikono mizito. Boxer ameji block mara mnako gadi imeshashuka iko hapa, mara boxer kaingia nkwaja. Mara boxer kaingia nkwaja.
Chini.
Na mbona ndugu yangu nikazuia, hivi nilizuia.
Aisee.
Kasema basi wengine unaingia. Naweza kuanza acha niingie.
Noma sana, noma sana.
Kama sana. Lakini Thai boxing, mimi ni graduate wa black belt Thai boxing, yeah.
Wanasemaga ukifanya una mkanda wanasema. Okay. Na huo sifa yake ni upi?
Sifa yake ni kwamba ni umemaliza hivyo mikanda yote, yani umegraduate.
Yeah, okay.
Yani wewe self defense.
Kwa nini usiingie kwenye bondia?
Mimi haina hela.
Haina. Sio kama mabondia wanapigana wanapata hela sana. No?
Nani?
Ulishawahi lakini
Ndugu yako Mandonga atakufa kwenye ulingo.
Hivi unaweza kudunda naye yule. Anachukua taroni mbili.
Mandonga mtupu sana. Mtupu sana hawezi. Mandonga hadi unaweza ukamcheki na mcheki kwamba anaweza kufuta jebu ukashangaa chini.
Mandonga mtu kazi usijaribu.
Usipime ukutaubia. Maana hizo ulingo abda refa, hiyo utakufa kweli.
Unaweza unakufa kweli. Unaweza ukajaribu lakini ikawa ni nafasi moja kwa moja.
Sidhani kama sasa hivi mimi nitataka niende nikapigane hiyo level nilishavuka kule. Sasa hivi jamani, mikui vita yangu iko hapa, mipepa, makaratasi.
Huu mwili sio wa kupigana tena huu.
Jamani, mama zako atashika wapi?
Nakubali sana ndugu yangu.
Yeah.
Shout out sana my brother. I think we have a big big time.
Shout out, yeah.
Tumepata muda mzuri sana wa kupiga story na hisi na watu wengine pia wameenjoy interview yetu.
Kabisa mimi pia nimeenjoy, so unaona nacheka sana jamani.
Yeah. Sawa. Tunaweza tukamaliza na hatuwezi kidogo, my favorite song.
Ndio, lazima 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 lazima.
Yeah.
Oof. Guide the rap. Our city's in a house, you know what I'm saying? End to end soldiers weusi baby. Mitambo yangu fati, awa isabati. Star tofauti ndo zinatuweka kwenye chati. Wenge wataki, wengine wana amaki. Ili biti la Bongo 5 leo nalitambalia kama staki. Check navyotembea, check navyoenea, check my kick na snare, alafu check unavyonielewa. Kilesha hip hop ndo sababu niko hapa bab. Pesa siku hizi ninazo na nitazisaka daima. Uf.
Umeua sana.
Yeah. Bongo 5, you know what I'm saying? Shout out, shout out Bongo 5 TV. Bongo 5 online. What's up, what's up? King Easy, Terra, Lord Eyez, Guide the Rap. Na terrorize the whole. Nitawaua jamani, sije nikatukana, ila na terrorize the whole industry. Mwanao ananiita daddy. So I'll be your step daddy for one night only. Oof. Ina, we final late. Namtaka Megan Stallion, Ariana ama B. Na mimi ndo rap lion, plani A hakuna B. Hawa watoto wenu wengi namba zao ni C. Na mimi nachagua sichaguli wi. Yes, King Easy hapa Terra Lord Eyez. Nautakia heri ya mwaka mpya na 2023. It's gonna be more than a movie. Oof.
Maliza na meno, niliona kama milioni 2 ya meno.
Huh?
Ili kuwaka.
2.5.
Milioni nusu.
Bana, hapa hapa Bongo, lakini we vitu ni international, milioni 2.5.